Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalazimani ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tuendelea na madarasa haya kukumbushana sera ama history ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na tumefika katika safari ya hijra baada sasa ya wale Makureshi kurudi, walipofika pangoni wakaona ati wakadhani kuwa hawezi kuwa pale Bwana Mtume, wakarudi zao. Huku waliporudi Makureshi sasa wamekasirika, wamtafuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani kwa nini? Kwa udi na ambari, yani kwa lugha yetu bas wakawekeana, wakakubaliana pale, wakaambia yeyote atakayemleta Saidina Abubakar ama Saidina Rasulullah awe yuko hai ama wakiwa wamefariki, basi watapewa ngamia 100. Yani hiyo ni zawadi kubwa. Angalia ngamia 100, yani ngamia takriban nafikiri zaidi ya laki. Kwa ukiambiwa ngamia 100 hiyo inafika takriban 10 million, sio ya pesa. Manake ngamia 10 ni 1 million, ngamia 100 nafikiri itakuwa ni 10 million, wallahu a'lam. No, ni mfano tu, yani ni katika kukaribisha tu ile idadi. Almuhim ni kuwa waliweka tutasema bounty, sio bounty kubwa sana kwa yote atakayemleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au Saidina Abubakar. Bas huku Bwana Mtume na Saidina Abubakar kama tulivyoashiria mwanzoni wakabaki pale kwenye pango kwa siku tatu. Ikawa hali ni ile ile. Mtoto wa Saidina Abubakar ambaye ni Abdullah akija usiku ikikaribia alfajiri yorudi zake. Saidatuna Asma akileta chakula, na yule Amir bin Fuhaira akileta ghanam, akileta mbuzi pale na makondo kondo ili wazibezibe nini zile athari za miguu yao, yani miguu ya Saidina Abubakar na Saidina Rasulullah. Bas baada ya zile siku tatu wakatoka sasa wao pamoja na Dalil. Dalil ni yule utasema kama tour guide. Tamam. Huyu Dalil akiitwa Abdullah bin Urayqit ama Urayqit. Na huyu wakati huo fikiria si Muislamu. Wakati huo bado hajafanya nini? Hajasilimu. Lakini ni mtu wamemwamini, khalas, wakatukua ule msaada wake, na alikuwa ni mahir, yani alikuwa mzuri sana, yuijua njia kindani ndani, kama kwa lugha yetu tuseme mtu yuajua mtaa, yuajua vile vichochoro kisawa sawa. Basi zile njia yuazijua, yuajua njia ambazo hazitumiki sana, kwa namna lau atazitumia hawatofanya nini, watazitumia hawatoshikwa na wale Makureshi. Khalas, wakatoka sasa wakaenda. Na hawakuchukua ile njia ya kawaida, wakachukua njia za kinyume nyume hivi, kama kuzunguka. Lau mtu atafuatilia katika vitabu vya sira zile njia alizopitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hijra, utaona kama ambaye amekwenda kinyume nyume, amepitia njia ndefu zaidi. Kwa sababu gani? Ili kuwapoteza wale wasokuwa Waislamu katika yani kumtafuta wasimpate. Katika kutoka huku kuna matukio kadha wa kadha yalitokea ambayo yanatajwa na wanazuoni wa sira. Jambo la kwanza ni kuwa Saidina Abubakar alikuwa kila wakitembea, Saidina Abubakar yageuka geuka, yageuka geuka, yageuka geuka, ana wasiwasi manake. Mara nyingine yatembea mbele ya Bwana Mtume, mara nyingine yatembea left, right, mara nyingine yaja nyuma. Yani ana wasiwasi Saidina Abubakar. Bwana Mtume akamuuliza, mbona wafanya hivyo? Kila mara uko mbele, mara waenda nyuma, mara waenda kulia, mara waenda kushoto. Asema, ya Rasulullah, mimi mara nyingine nikiwa natembea mbele nafikiria labda mtu atakuja kwa nyuma aku attack. Nikitembea nyuma na realize labda mtu aweza kuja kwa mbele akufanya nini, aku attack, basi naja mbele. Nikitembea upande wa kulia nafikiria labda mtu atakuja upande wa kushoto, wa hakadha. Kama maskini Saidina Abubakar ndio hiyo, ana wasiwasi, ana uoga huo. Bwana Mtume akamtuliza. Saidina Abubakar akasema, ya Rasulullah, lau nitafariki mimi, basi amekufa tu Ibn Abi Quhafa, amekufa tu ni mtoto wa Abu Quhafa.
Haina neno, ni mtu mmoja tu amefariki, ahlan wa sahlan. Lakini lau mtu atakuja akufanyie hujuma, yani aje akudhuru wewe, akuue wewe, utakuwa umekufa umma. Ushaona, itakuwa dini ndio imekufa. Ushaona? Kwa hiyo mimi ndio ikawa Saidina Abubakar ana ihtimamu ya kumprotect nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pia katika matukio yaliokuwa yakitokea ni kuwa huyu Saidina Abubakar ilikuwa yeye yujulikana, manake ni mtu yani wa kusafiri safiri, sasa yajulikana. Mara nyingi ikiwa mtu yote akija akipita karibu nao, yamuuliza Abubakar, yamuuliza huyu nani huyu? Manake mara nyingi yamjua Saidina Abubakar. Sasa muuliza huyu nani? Yani Bwana Mtume. Sasa Saidina Abubakar hataki kusema huyu ni Muhammad. Kwa sababu gani? Makoreshi wamtafuta. Basi ikawa yuajibu yasema hadha, huyu ndo muongozi wangu, huyu ndo kiongozi wangu. Basi wale wakifahamu kuwa huyu ndo kiongozi wangu, kuwa ni kiongozi wa njia, yani mwelekezi wa njia, mwenye kunielekeza njia. Lakini Saidina Abubakar anamaanisha huyu ndo kiongozi wangu, huyu ndo mwenye kunielekeza, huyu ndo dalili wangu, yani huyu ndo kiongozi wangu kuelekea kwa Allah Jalla Jalalu. Na ikawa hajadanganya, na wale wamefahamu ile fahamu ambayo haidhuru. Naam. Bas huku nyuma sasa Maka ilitokea jambo kidogo muhimu. Alikuja mtu akakutana, akaketi, yani akaona, akafika kama maskani ambao sehemu Makureshi waketi, na topic wakati huo ile utasema yani hot topic, trending, ile kitu kinacho trend ni hiyo habari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi yule mtu akawaambia wale jamaa walioketi pale, mimi bwana ninapita sehemu nafikiri kama ambaye yule ni Muhammad, manake ninamuona yeye na sahibi yake yani Saidina Abubakar, nafikiri kama yule ni Muhammad, sioni kuwa ni mwingine isipokuwa nani? Ni Muhammad. Basi miongoni mwa wale waliokuwa wameketi katika ile maskani pale ni mtu aitwa Suraka bin Malik. Na huyu alikuwa hajasilimu wakati huo. Tamam. Basi huyu Suraka alikuwa yeye pia ni mshap, ana uwezo wa kufuata nini zile nyayo. Tamam. Hata ikiwa labda zimepotea potea, yeye ana uwezo wa kuzipata. Na ashapiga hesabu, mimi lao nitawaleta hawa wawili kwa Makureshi, nitapata ngamia 100. Mmoja ni ngamia 100, wawili ngamia 200. Akafikiria akapiga hesabu zake, akasema akamwambia yule mtu aliyokuja naye habari ile, bwana huyo hawezi kuwa ni Muhammad bwana. Haiwezi kuwa ni Muhammad bwana, mimi nasikia wamekwenda na njia nyingine na nini. Yani akataka kuwazuia wale watu wasifuate ile njia. Ushaona? Bas hakuna mtu akashughulika tena na ile njia, manake Suraka ashasema kuwa yule si nani? Si Muhammad. Hai. Kumbe huku yeye akatulia akatulia akatulia, baada ya muda mchache akatoka kisirisiri bwana. Huyo Suraka akatoka kisirisiri akafuatilia. Si ashaambiwa sehemu fulani, basi akaanza kufuatilia akafuatilia akafuatilia mpaka akawafika Suraka. Maana alikuwa na farasi wa mbio sana. Alipofika pale Suraka amuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Saidina Bakar hawa mbele yake. Akenda akenda akenda, wakikaribia sasa Saidina Bakar ndo amezidi wasiwasi. Asha maskini sasa yuasikia yani dhiki kuwa huyu ametufikia, lakini Bwana Mtume yuko kama mwambie usiwe na wasiwasi bwana, inna Allaha maana, inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Basi katika vitabu vya sira yapokewa kuwa huyu Suraka akifika, kila akiwakaribia Bwana Mtume na Saidina Abubakar, kila akifika akikaribia yafanya nini? Yuazamishwa, yani ardhi ya meza. Basi ardhi ikimeza yasema ya Rasul, ya Muhammad, yani yamuita ewe Muhammad, ewe Muhammad, basi assalama assalama, naomba usalimifu, sitokufuata tena. Yani peace peace, sitokufuata tena. Kila akididimizwa manake huu ni muujiza, ile ardhi ardhini mchanga, lakini ya meza hivi. Farasi wake waitwaje? Wazama. Hapo hapo yuomba peace. Bas alipoomba mara ya kwanza, Bwana Mtume akamwambia haya, haina neno, akamwata. Yule bado ikawa yuendelea kumfuata mara ya pili. Akikaribia hivyo hivyo ile ardhi ikammeza mara ya pili, na ikarudia vile vile, yani Bwana Mtume akamsamehe, akamwata, ardhi ikamtoa. Basi badala ya rudi zake, bado yuaje mara ya tatu, yataka kuwashika. Akija mara ya tatu, alipomezwa mara ya tatu, sasa akarealize na Mungu akamlainisha moyo wake, akamwambia sasa kweli Muhammadi, mimi sifuati tena, naomba amani. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuombea, akatoka, ikawa sasa khalas yuenda sawa sawa, na hakunuia tena, yani hakukusudia tena kufanya nini, kuwasema ama kwenda kuwashika, bali akamwambia msiwe na wasiwasi, kufitu ma yani mumetoshelezwa, mimi sasa nitarudi na nitawapotoa timing wale Makureshi, yani nitawaambia kuwa nyinyi hamuko sehemu hii, hamuko upande huu, msiwe na wasiwasi. Yoyote akitaka kuwafuata mimi nitawaambia hawako huku, mimi nishaenda njia ile, hawako, msiwe na wasiwasi. Na katika muujiza iliyotokea hapa Ama siku kama hii. Kwanza kabisa tukizungumzia kuhusu kusilimu kwake, je, huyu alisilimu wakati huu ama hakusilimu? Maulama watofautiana. Wengine wanasema huyu alisilimu wakati huu, manake alipoona muujiza huu akasilimu. Wengine wanasema la, hakusilimu, bali alifanya nini? Itwaje? Alichelewa, alisilimu baadaye. Almuhimu ni kuwa Bwana Mtume hapa alimpa bishara huyu katika mambo ambayo yani yalitingisha moyo wake huyu Suraka, na ni katika miujiza. Muujiza wa kwanza ni huu, kuwa ile ardhi ilikuwa ikimmeza. Muujiza mwingine ni ikhbar Rasulillah, ni maneno ama kueleza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumpa habari. Amwambiaje? Wewe utakuwaje ewe Suraka siku utakaovaa siwara za nani? Za Kisra ama ni Kaisar, utakuwaje wewe hiyo siku? Yani Uislamu utapanuka, utafika mpaka kwenye hizo empire, kwenye ule ufalme wa hawa Kaisara na Kaisari, na wewe utavaa gold. Siwar ni zile zikuku, vaitwa vikuku nafikiri kwa Kiswahili vaitwa vikuku, vinavyovaliwa ima mikononi au miguuni. Sana nafikiri itakuwa ni miguuni. Vikuku vya gold wale wafalme walikuwa wakivivaa. Maana yake ni kujifakhiri, sio? Sasa Bwana Mtume alimwambia utakuwaje hiyo siku ambayo utavishwa hivyo vikuku wewe? Tamam? Yani hili ni jambo wakati ule Bwana Mtume amefukuzwa kwao. Hebu tuzingatie, Bwana Mtume amefukuzwa Maka, hana uwezo wowote, Waislamu ni madhaifu, lakini yeye yamwambia Suraka, utakuwaje hali ambayo Uislamu utaenea, utakonka mpaka ule ufalme wa Rum na Fursi. Na wakati huo Rum na Fursi kama sasa tuseme labda Russia na nini na Amerika. Haya, kisha uje uambie ki country kidogo, kwa mfano useme labda Mauritania ije ikonka itwaje Russia na Amerika, kama hivyo yani. Hata si Mauritania, manake wakati huo Uislamu hauna hata daula. Fikiria. Basi yule Suraka alishangaa sana. Akamwambia hili litatokea. Bwana Mtume akamwambia ndio litatokea. Mpaka katika maulama wa tarikhi wasema baada ya kufunguliwa Fursi ama ni itwaje, yani ufalme mmoja wapo ima Kaisar au itwaje Kisra, itwaje Saidina Uthman alileta vile vikuku na akamuita Suraka bin Malik, akamwambia ndo hapa, vaa hivi vikuku viwili kama vile Mtume alikuambia kuwa utavivaa, basi vivae. Lakini hakummilikisha, manake si miliki yake. Bwana Mtume alisema utavaa basi. Basi Saidina Umar akampa akavaa. Angalia hii ni miaka mingapi? Hii ni miaka zaidi ya miaka 30, ama zaidi ya miaka 25 kwa maneno haya Bwana Mtume. Manake Bwana Mtume kufariki miaka 10 baada ya tukio hili, baada ya maelezo haya Bwana Mtume, baada yake kwa miaka 10 ndo akafariki. Akawa Saidina Abubakar akawa yeye ndo khalifa kwa miaka 2. Kisha baada yake sasa ndo Saidina Umar, katika khilafa Saidina Umar ndo kukafanywa hizi fathi ama futuhat. Yani afwan, nimesema miaka 20 na la, yani zaidi ya miaka 10 na zaidi ya miaka 10 na ndo likaja tukio kama hili. Yani ile imani yazidi muumini akisikia maneno kama haya. Almuhim ni huyu Suraka akarudi na ikawa kazi yake ni hiyo. Kila anayemwona katika Makureishi asema kina Muhammad hawakwenda huko, kina Muhammad hawakwenda huko, kina Muhammad hawakwenda huko. Khalas ikawa kidogo ni sahal kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Saidina Abubakar kuendelea na safari yao. Inshallah tutaendelea, kuna matukio bado muhimu yatakayotokea, tutazungumzia katika madarasa yanayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.